Itakuwa ni ngumu kwa sababu hatua anayoanzia Azam ni hatua ya pili. Sasa tunapozungumzia Al Ahly ya Khartoum wakimalizana Al Khada ya Libya, of course nafasi kubwa sana anayo Al Ahly ya Khartoum ya Sudani, ambayo of course yenyewe ni timu kubwa. Kwa hiyo Azam nafikiri wanachotakiwa kujipanga ni kujipanga kuandaa kabisa kikosi, kwa sababu kwa usajili ambao waliofanya, hapana shaka msimu huu Azam wameonekana kusajili wachezaji ambao kweli wameonekana, ukiwazungumzia wale akina Kipre Junior, hapana shaka yule kuna kiungo mmoja kutoka Nigeria, yule holding midfielder nimemuona katika baadhi ya mechi, unaona kabisa kwamba kwa msimu huu wamedhamiria na wameonyesha dhamira hiyo kwa vitendo. Kwa hiyo kwa mechi kwa Azam na wana possibility kubwa ya kukutana na Al Ahly ya Khartoum kutokana na uwezo ambao wako nao ukiwalinganisha na wapinzani wao Al Kada kutoka Libya.
Ibana sasa Ally Mayay huyo akitoa tathmini yake baada ya yeye pia kupokea habari hizi, na awali kabisa amegusia timu za Yanga, Simba na Azam FC.
Sure. Lakini kwa upande mwingine kwa Geita Gold ikoje na timu nzima sasa za Tanzania kuelekea kimataifa?
Kwa sababu ni wageni kabisa hawa katika michuano hii ya Afrika, mara ya kwanza hii.
Haswa.
Of course ukiangalia ni kweli Geita Gold nao pia wanaanzia away Al Hilal ya Sudani, Al Sahili ya Sudani wataanzia away, lakini hiyo ni advantage ya kuanzia away, alafu baadaye watarudi nyumbani. Lakini wakifanikiwa kuvuka hapo watakutana na Pyramids ya Egypt, ambayo of course unapozungumzia Pyramid kwa sasa Egypt, au ukiachilia mbali Al Ahly huwezi kuizungumzia Al Ahly Zamalek ukaacha kuzungumzia Pyramid. Kwa hiyo hawa ni giant, na ukitaka kuwauliza ugiant wao waulize hata waliokutana nao, hata Azam walishakutana nao hawa Pyramid. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Geita Gold nao pia wanatakiwa kujipanga. As far as unashiriki michuano ya kimataifa, ni lazima uangalie viwango kwa kulinganisha na timu unazokwenda. Unajua unavyofikiria unakutana na mechi kama hizi, ndio huwa unatakiwa kuangalia wachezaji wanaweza kucheza mechi hizi, ndio kigezo ambacho huwa kinatumika kusajili hasa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ambayo Geita Gold wanatakiwa kujipanga kukutana nayo.
Unaziona wapi timu za Tanzania, wawakilishi hawa wa taifa la Tanzania katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika?
Geita Gold namuona na wakati mgumu kwenye hatua ya pili. Hatua ya kwanza bado nafikiri nafasi anayo kutokana na of course kutokana na mshindani ambaye amekutana nao, lakini kwenye hatua ya pili namuona anaweza kuwa na wakati mgumu, lakini hali kadhalika of course kwa upande wa Yanga, Simba na Azam bado naona zina nafasi kubwa sana kutokana na maandalizi, ni especially eneo la usajili wa wachezaji kwa vilabu hivi vitatu, jinsi ambavyo vimeonekana kusajili wachezaji wakiwa na malengo ya kufanikiwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo na hasa specifically timu hizi tatu zimeonekana kuwa na mikakati ya kushinda katika mechi za viwanja vya nyumbani, ambayo ndiyo strategy ambayo imefanikisha vilabu vingi kwenye soka bara la Afrika. Kwa hiyo kwa timu hizi tatu, Yanga, Simba na Azam, bado naona zina zaidi ya asilimia, mimi nazipa zaidi ya asilimia 50 ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya kwanza na kuweza kuingia kwenye hatua ya pili na hata kuingia kwenye hatua ya makundi.
Baada ya sawa sawa, ametamatisha hivyo Ally Mayay Tembele akiwapigia upatu Yanga, Simba pamoja na Azam FC ya kuendelea na raundi inayofuata, kwa sababu sasa hapo ina maana wakati inatafutwa mechi ya tatu kwa Simba na Yanga pamoja na Geita Gold, Azam FC ndio atakuwa aitafuta mechi ya kwanza, si umeelewa?
Yep.
Kama watavuka kuelekea katika raundi ya kwanza. Na uzuri kwamba mechi hizi zinakwenda kuchezwa Septemba, nilikutajia hapo awali kabisa, kuanzia Septemba 9. Hii ina maana ligi kuu itakuwa tayari imeshaanza.
Yes.
Mimi ilishaanza kupata moto.
Ya, itakuwa ishaanza. Kwa hiyo hakuna excuse hapo. Nafikiri hata kabla ya draw kutoka, wakati tunazijua timu ambazo zitaenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, nilishatoa mtazamo wangu mimi kwa Simba, Yanga, Azam na Wadai. Simple. Yani minimum, yani ile ya chini kabisa hatua ya makundi. That's minimum. Baada ya hapo ndo tuanze kuongea lugha nyingine.
Ndio.
Ila Geita kwangu mimi sisemi kwamba waende wakatalii, no, no, no. Waende wakashindane, lakini inabidi niwe realistic. Nina uzalendo wangu, lakini lazima niwe muhalisia.
Najua yani Geita walipo sasa hivi. Yani picha tu linaanza tu kuna wachezaji wanawapoteza. Ambao wachezaji msimu uliopita walikuwa kikosi cha kwanza, Abubakar Komen. Tena shampoteza, Duchu shampoteza.
Nyoso,
Kwa hiyo yani unajua yani uhalisia uko wapi kwa Geita? Kwamba hebu angalia kwanza tu akipita hapo anaenda kukutana na Pyramids.
Pyramid.
Yani sijui umbali ukiangalia tu hata kwa budget tu, sio tu Geita. Chukua Simba, Yanga, Azam kwa budget hawezi kufika ile level ya Pyramids. Kwa budget tu wachezaji walionunua gharama yake. Yani kwa Geita sasa inakuwaje? Mimi binafsi kama nilivyofanyaga kwa biashara, kama nilivyofanyaga kwa Namungo, kwa KMC, timu kama hizi mimi huwa ninazi excuse. Nazi excuse sio kwamba ni eti ni ufungwe it's okay. No, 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 no. Yani najua mlima ambao ulivyokuwa mrefu kwao. Wakivuna chochote chanya kwangu mimi itakuwa bonus kwa Geita. Chochote chanya watachokivuna kwangu mimi ni bonus. Kwa sababu yani siwezi nikakaa hapa nika expect eti Geita ni lazima, ni lazima, ni lazima, lazima niwe na uhalisia kwamba yani watafanyaje. Kwa hiyo najua kwangu mimi kwa Geita jinsi ilivyo, kwa Simba, Yanga, Azam, minimum requirement, minimum ya chini kabisa hatua ya makundi.
Yeah. Yes. Sawa. Bada tutaendelea hapo. Weka koma hapo, maana usiweke nukta. Weka mkato hapo alafu tutarejea hapo. Wakati nikukumbusha hii ni mahakama ya michezo Sports Court bwana, ambayo haitaki ondoke.